Siende.
MZEE MSUMI, kwema?
Hamna. Kwema.
Heshima yako.
Habari za mchana.
Njema kabisa.
Wazima wote.
Hatujambo.
Asante.
Siku nyingi sijakuona.
Tupo tunapishana tu.
Hata kwenye mechi unakimbia sasa hivi sijui.
Hamna.
Nashangaa unakimbiaje wakati mnapata furaha tu sasa hivi.
Naona sawa. Twende kwenye hoja ya msingi.
Sawa, kesho mnacheza dhidi ya Pamba. Kuzitafuta alama tatu nyingine. Natamani kufahamu kwa upande wako wewe kuendea kwenye huo mchezo, bila shaka Pamba unawafahamu vizuri kabisa, licha ya kwamba huwa hawawasumbui sana nyie mnapokutana nao mara nyingi.
Kuelekea mchezo wa kesho ni mchezo muhimu na mchezo mgumu.
Ndio.
Kwa sababu ieleweke kwamba ligi ina timu 16. Ina maana 16 kila raundi ina mechi 15. Na sisi ndo tunashikilia ile kombe. Kwa ina maana timu 15 wanahitaji tulichokuwa nacho. Ili na sisi ili tuendeleze ubingwa ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba tunashinda. Kwa hiyo ni mechi ngumu, lakini hatimaye tutapata yale matokeo ambayo tunayohitaji.
Pamba huwa unawaona ni wapinzani wa namna gani kweli?
Timu zote ni pinzani kwa sababu sisi ndo mabingwa, hakuna timu nyepesi. Lakini timu zote tunazipa hadhi sawa.
Unazipa?
Hadhi sawa.
Kwamba hamna cha mkubwa huyu, wote mnapambana nao.
Wala mdogo. Kwa sababu kama wakubwa katika soka la nchini sisi ni wakubwa wa kihistoria, uanzishaji wa vilabu vyenyewe, vingine vinafuata.
Ndio.
Lakini wakubwa kwa historia tena, idadi ya kuchukua makombe. Lakini hakuna timu tunaidharau hata moja, kwa sababu kila timu imejiandaa na kila timu inataka kuonyesha uwezo wake anapokutana na Yanga. Kwa sababu kama beki wa timu nyingine ameweza kumzuia forward wa Yanga, kwake inakuwa sifa ni heshima. Na mfano akiwa mshambuliaji wa timu nyingine akifunga Yanga, kwake inakuwa kigelegele. Kwa mfano mwaka jana Dodoma Jiji na Parade wamefanya Yanga, ehe.
Baada ya kuwafunga nyinyi.
Kwa hiyo ndio maana nasema timu zote tunazipa uzani sawa, kwa sababu ukimchekea nyani utavuna mabua.
Ukubwa.
Kwa hiyo kila atakayeingia mbele yetu, kikubwa sisi tupate matokeo.
Amcheki nao yani maana yake.
Ndio maana tunazipa timu zote hadhi sawa, hakuna mdogo. Walioingia kwenye mashindano kajitegemea. Wao wachezaji 11 na sisi 11. Kwa hiyo kinachosema pale ni uwezo wa wachezaji wetu.
Basi msimu huu mna kikosi, mmejipanga.
Lazima tujipange. Kwa sababu gani? Sisi ndo mabingwa. Ili tuendelee kuwa mabingwa, ina maana tujitume zaidi. Ikumbuke mwaka jana tulikuwa na mapungufu mengi. Kuna usajili wa mwaka jana, dirisha kubwa, tulifeli. Tulivyotegemea sivyo ilivyokuwa. Lakini Yanga kidogo ilikuja kusimama baada ya dirisha dogo. Ingizo dirisha dogo ina maana limetoa somo. Sasa basi, maana mwaka huu umeamua mapema tuangalie mapungufu yetu tuko wapi. Viongozi wamefanya juhudi zao na zinaonekana, wamesajili wachezaji wenye viwango, hatimaye tunapata kile tunachokitaka.
Ndio. Awamu hii mnapata kihaki kwa sababu msimu uliopita na misimu mingine maneno yalikuwa mengi sana, Yanga wanabebwa sijui nini na nini.
Siku zote si kweli, siku zote sisi tunapata kwa uwezo wetu.
Unaamini sasa hivi mnapata haki siku zote?
Ila kitu kimoja, sawa sawa mume mwenye mitala. Ukilala nyumba ndogo, mke mkubwa anasema, kwani kalala kule. Sema hivyo, sijui umenielewa?
Wakati anajua kabisa wapo wawili.
Ehe, umenielewa? Kwa sababu kuna wengine wakipigwa wenzao wanalalamika, sema wale wamenunua, tukiwapiga wao mdomo umekwisha. Sasa nadhani hao unawajua. Si sababu kuelezea. Na tulianza na wao kichwani mwao kuwatandika ili wasije kunya hapa.
Ndio. Ndio.
Sawa.
Ndio.
Sasa hao wenyewe wanafuata. Na ndio maana kuna timu moja wakasema, msitulaumu sisi na nyinyi mziki huo mtakutana nao.
Walisema Jana.
Kuna timu moja, kuna msemaji mmoja alisema, sababu msitulaumu sisi na nyinyi mtakutana nao.
Kila mmoja atakutana nao.
Ewa, ndio hicho kikubwa. Ila ni watake wanapenzi wa Yanga na wanachama wa Yanga tujaze viwanja. Viwanja vinajengwa kwa ajili yetu. Serikali inatumia gharama kubwa kujenga viwanja. Lakini timu inaweza kujaza viwanja kwa sisi Yanga Afrika, wengine watafuata. Kwa sababu sisi kila eneo tupo. Ndio maana kila mkoa utapokwenda Yanga utakuta uwanja unajaa. Kwa hiyo hatuna sababu watu wa Dar es Salaam kuwa wavivu kujaza viwanja. Tujaze viwanja.
Ile nani FVS umeipata, umeifuatilia MZEE MSUMI?
Unajua kwamba kitu kimoja. Siku zote ukiwa mtu wa wewe kulialia, unaona wewe unaonewa, kumbe wewe mhalifu. Ah, wananiongeza, wananisingizia wale.
Bwana mtoto wako mhalifu, iko siku vyombo vihusika vitamkamata. Sasa wale waliokuona lilia leo wanaanza kulalamika wao. Mimi nasema bodi ya ligi katika kitu wamefanya cha maana katika msimu huu ni hiki. Moja, kitafanya wachezaji wawe na nidhamu. Ina maana kuna wachezaji hawana nidhamu. Na nasema hivi sio kwa timu nyingine, hata kwa timu yangu. Kama kuna mchezaji ana nidhamu, yale yatamkuta. Sasa ni wajukumu, yatamfundisha.
Yatamfundisha.
Ni jukumu la benchi la ufundi kusema na wachezaji wao, aidha na wachezaji wetu wawe na nidhamu. Kwa mfano, kombe la dunia limekwisha muda mfupi, ina maana wao hakuna kitu walichojifunza kutoka kwa wengine, inataka wafanye hivyo. Hilo ndio la msingi.
Lakini kwamba umevifurahia.
Mimi navikubali.
Unavikubali kwa sababu havijawakuta mzee Msumi au?
Hata vikitukuta viko sahihi. Kumbuka mwaka jana sisi tumepata majeruhi wengi. Umevunjwa hivi kizembezembe hivi hivi. Lakini mtu anaumbuka. Kwa hiyo namtimba mwenzio habari bure kamtimba. Chukua nyekundu kaa pembeni. Na wengine faini wanapigwa. Lakini mwaka jana ushahidi uko wapi?
Haupati.
Sasa ushahidi unapatikana pale pale uwanjani. Ni kikubwa, inalizika.
Na unalizika.
Umeona Yanga tunalalamika.
Si ndio nasema kwa sababu si bado hamjavipata vile, kwa sababu Watanzania wameshapata kadi tatu nyekundu. Nyie mnachekelea tu.
Sio wao wala tuchekelei. Sisi kuchekelea wao kwa ajili yetu. Mimi nafikiri ungeshauri TFF na bodi ya ligi ungebadilisha ratiba. Tukitoka huko safari basi cha kwanza kichimbwe Simba na Yanga, tuondoe kelele mjini hapa.
Oh. Kelele zinaletwa na watani zetu.
Leo ndio kelele maana
Na nyie kiboko cha kelele zao kuwafunga.
ni kuwafunga. Yaani hatuna njia nyingine mbadala. Kwa sababu tukiwafunga watakuwa hawaji kunya tena hapa. Zile ndio tuende tukakojoe tuende tukanye zitakuwa hazipo.
Hilo jambo liliwakera sana.
Unajua kuna vitu viwili hivi. Kuna binadamu na mtu.
Ndio.
Binadamu ni maumbile. Sawa. Utu ni hadhi. Kwa sababu hata yule mwana anaokota makopo jalalani anakula ovyo, yule ni binadamu. Ila akapoteza sifa ya utu.
Ndio.
Mtu mwenye akili timamu huwezi kwamba wewe nenda kakojoe pale kanye pale alafu unavua nguo hadharani.
Kwani walivua mzee Msumi?
Kweli? Hii dunia si kifuu bwana.
Si utani tu.
Ni ujinga wao wenyewe.
Kumbe nyewe mmechukulia
Wamefanya wao, wamepiga picha wenyewe.
wewe uliona?
Yaani kwa umri unaweza kufikiria vitu vya kipumbavu. Kweli? Yaani kaangalia mtu
Haribu mambo.
anajitoa ufahamu. Haipendezi.
Iliwauma sana.
Sio ilitoa umma, lakini sifa na heshima za binadamu waliipoteza. Walitoa utu wao.
Wao wenyewe.
Na ndio maana kunya umekunya Jangwani, kutawaza Coco Beach. Kwani walishia wapi? Ili wasirudie tabia ile sasa. Dawa yake ni kuwafunga. Ukishawafunga basi. Kwa tumewapiga Zanzibar umeona umekuja tena.
Sasa lakini mzee Msumi haya yashaisha lakini.
Wewe ndio ulioniuliza. Kwani wewe sema watani wenu.
Ndio nakuuliza si ameshaisha, msimu umeanza mpya.
Basi neno history ni jambo lililopita. Neno history jambo lililopita, lakini bado watu wataendelea
Kulizungumza.
kulizungumza. Ili kama unaona kwamba lina wakela waliache.
Ndio maana mimi nauliza, natamani kujua kwamba
Halifundishi kwa jamii, kwa vizazi vinavyokuja. Haipendezi.
Lakini linaweza likaisha kwa wasamehe, si ndio?
Kuisha kwake, kwanza tumashtaki, kuisha kwake ni ile kuwafunga tu. Ukishawafunga basi memaliza.
Nyie mmemaliza.
Pesa iko benki, sisi tunapiga magoli tu. Lakini waambie tu watu wa Simba sasa njoni uwanjani muone Selemani Mwalimu. Sio mnadanganyana tu wale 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 wale. Waje uwanjani wamuone Selemani Mwalimu.
Ndio wanajiuliza Selemani hawezi kucheza mpaka muwape hela zao.
Sisi wanatudai. Nyie mmeona hati ya madai.
Wanamdai mchezaji wenu. Wanamdai mchezaji wenu.
Sio mchezaji wao. Yule mchezaji kwa Wydad. Sawa bwana. Wydad wameshatuzia sisi. Sasa wasidanganye watu. Na ninakuhakikishia Selemani Mwalimu leseni yake iko clear. Kwa hiyo mwalimu akiamua hata kesho
Kila kitu sawa. Anacheza.
au Arusha au utakwenda kuchezea kwa kwenye klabu bingwa. Wasidanganye watu wakalishana maneno. Selemani Mwalimu ni mchezaji halali Yanga Afrika.
Wa Yanga. Na Aziz Ki utamani kumuona kwa mara nyingine akirudi akikiwasha.
Ni mwalimu tu. Azizi yupo. Alisafiri, kulikuwa na msiba kwao, akisharudi. Azizi kwa mazoezi. Sasa mwalimu ikimpendeza hata kesho akacheza.
Anaweza sasa watu wanajiuliza hivi atakuwa ni Azizi yule kipindi kile wa Yanga yule?
Azizi atabaki kuwa Azizi. Ila ufahamu wa watu.
Maana kuna vitu ambavyo vinapungua mzee Msumi.
Ndio nasema hivi, Azizi atabaki kuwa Azizi.
Azizi.
Ingine Itakuwa mawazo ya watu. Na uone kwamba Yanga kwamba mwaka huu tumekuja kivingine. Sasa yule mwalimu kaja vingine. Anatoa nafasi kwa watoto wadogo na wanachokifanya kiona. Si mnamwona Casemiro yule?
Ndio.
Sawa eh? Na wengine watafuata. Kwa hiyo sisi tusikie maneno ya watu, kila mtu ana timu yake. Lakini yote kwa yote kila mtu anathamini cha kwake. Ni wachache wanaokubali ukweli wa jambo. Kama mwenzangu mimi kanizidi hata katika maisha ya mafanikio. Mwingine anakuwa na mafanikio makubwa, lakini wewe kwa binafsi yako unasema hapana. Na ndio ile kwenda kudanganya na uwanjani huo. Anakuja yuko na ndege. Tupeni mgao wetu. Mara yeye sema usajili unaendelea. Fei anakuja yuko wapi?
Yuko Azam.
Kaenda Simba.
Yuko Azam.
Ala.
Wote si mlikuwa mnamfukuzia?
Wala sisi watu mfukuzi, ila sisi tuna mkataba unaobana. Wakimuuza na sisi salio tunapata.
Mnapata. Kwa hiyo hamna hata mmetulia.
Haina hata tabu sisi. Mama akasema mtoto huyu msameheni, sio tukamsamehe. Kiroho safi. Sawa bwana. Uwawa unapopatika. Na kila siku wataongopeana. Wamesema Pacome imekatika.
Amenyamaza.
Baya. Bado sio utasema Mayele, sio utasema nani haya. Lakini kila
Sawa, kwa kumalizia sasa Mzee Msumi, hivi karibuni tuliona ile barua yenu kwamba mnataka kujenga ghorofa 12 zile. Kwa hiyo watu wakawa wanauliza kama uwanja tu mpaka sasa.
uwanja na jengo la nyumba vitu tofauti. Uwanja unajengwa hapa Jangwani.
Kwenye jengo la nyumba mnamaanisha hili?
Sikia vizuri. Uwanja unajengwa hapa. Gorofa 12 ni makutano. Yaani vilabu vyetu bahati nzuri vinakaa makutano ya mitaa. Mafia na Nyamwezi.
Ndio.
Na kwa bahati ili watu ili waelewe zaidi, tumewekea mpaka bendera watambue pale kwamba hili jengo la Yanga. Stendi ya kundi ya mabibu ile.
Ndio.
Jengo la kona la kwetu. Ndio hilo sasa. Nataka livunjwe lipande. Sasa watu wataendelea kusema watu kama unasema hayo. Huyu mchezaji wetu fulani anakuja. Hii ni imani tu.
Kwa hapo ndio utakuwa nakaa wachezaji nini na nini? Yaani mhame hapa au kwani ile kidogo?
Kwani hapa wanakaa wachezaji?
Wakai. Hata sasa kama 12 30.
Ule ni mradi, nielewe vizuri. Yanga ni kubwa, Yanga inapatanuka. Ule ni mradi. Sawa bwana. Ofisi zote ziko hapa, si ndio? Jengo lile litakuwa ni kitega uchumi kwa ukubwa wa Yanga, na maana una vitu vingi unavyofanya. Kaanzisha kampuni ya usafirishaji, ya uwindaji, ukapokea watalii kwa kutumia nembo ya Yanga.